Kufuru.
Unajua mwanangu, changamoto unazozipitia sasa hivi
Ta
ni zaidi hata ya maumivu.
Zungu, usijute sana rafiki yangu. Mimi nadhani kikubwa ni kumuomba Mungu kwa sababu yeye ndio mwisho wa matatizo yetu.
Ni kweli kaka, lakini unajua juzi muda nimetoka kazini, nimefika nyumbani nikasema labda nitengeneze hata ka ugali kidogo, tutoe dongo pale nile na mjomba wangu. Aisee, muda nimetoka pale nimemwacha jikoni naenda kuchukua unga, sijafika hata mlangoni nasikia kelele. Kurudi huku nakuta tayari kashamwagikiwa na maji ya moto.
Wewe sasa hivi anaendeleaje yule mtoto?
Da, cha kushukuru ni kwamba nilivyompeleka hospitali madokta wameniambia kwamba hajadhurika sana. Kwa nikarudi naye nyumbani, alipewa tu dawa za hapa na pale, nikarudi naye nyumbani.
Jambo la kumshukuru Mungu ndugu yangu. Makweli kwa hali hiyo ndugu yangu lazima ujute.
Hadi akili inaganda. Yaani hapa nilipo hata mudi ya kazi sina kabisa.
Na sana. Sana. Unajua Zungu, nikwambie, jambo la kumlea mtoto ni gumu sana. Yaani nisikufiche, gumu sana. Na kwa sasa hivi umemwacha wapi sasa?
Sasa hivi nimemwacha kwa jirani, kwa sababu kuna jirani huwaga anamwachia mtoto wangu, na ndo nimemwacha hapo leo.
Ndugu yangu, ili jambo la kumwachia mtoto jirani nalo sema ndio hivyo tu, kwa sababu yashatokea. Lakini kwa upande wangu mimi ningekushauri jambo lingine, ingekuwa vizuri zaidi. Kwani tusipate hata kama msichana hapa kakuweza kuwa anamlealea pale hata kama haupo mzee, kwa sababu usimwamini mtu tu moja kwa moja. Hii imekaaje?
Ndugu yangu bwana, kusema kweli mimi swala la kuwaza kuoa bado kabisa.
Simaanishi kuoa, na maanisha tumfanye kama house girl pale, ili hata kama unatafuta 200 200 nini unampa, unakuwa na uhakika nyumbani mtoto yuko salama.
Ni kweli kaka, lakini wewe mwenyewe kaka, hali yangu unaijua, sio kwa kukuelezea kabisa. Kila kitu kinachotokea kwangu nakijua. Na tangu juzi sijaja kazini, leo sijaja kazini. Hapa nilipo kaka, niko mweupe, sina chochote. Hapa yenyewe nimetoka nyumbani ili niweze kutafuta chochote kitu ili wale nao wapate chochote cha kutafuna.
Ya nao point. Sasa mimi nikushauri kitu mwanangu. Mimi siko vizuri sana. Lakini hebu tugawane tu umaskini. Yana mwanangu, unaona? Waleti nyeupe. Shika hii mwanangu. Mimi najua hii itakusaidia. Mimi mwenzako sasa hivi hapa, yani wewe nakuona kama mlemavu afu mimi nina miguu. Kwa hiyo mimi naweza nikajua nafanyeje. Wewe kimbia kwanza mwanangu. Hebu katulia kidogo.
Asante sana ndugu yangu.
Baridi.
msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
John mpenzi wangu,
Yes, kipenzi changu.
nimefurahi sana leo kuwa pamoja na wewe. Yaani nimefurahi kama hivi tunakunywa, tunapiga story, nimefurahi sana.
Tatizo lako wewe una haraka sana. Ndio maana nilijua tu kwamba time itapatikana na mpenzi wangu utafurahi
Kweli unanipenda?
kabisa. Sina mtu mwingine zaidi yako.
Kwa hiyo leo siku nzima utakuwa pamoja na mimi.
Yeah. Hakuna kitakachonizuia kuwa na wewe siku ya leo.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sorry. Hello?
Naam. Sawa. Haina shida, nitafika hapo. Sawa.
Kwani Jody, leo si ulisema utakuwa pamoja na mimi? Kwa nini tena inakuwa hivi?
Ninaomba tutaongea baadaye. Naomba niwahi kazini kwanza.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Samahani kakaangu kama nitakuwa nakupotezea muda wako. Nimekusimamisha kwa lengo la kukuomba msamaha. Najua siku ile nilifanya kitendo kibaya sana na kitendo cha kikatili. Naomba uweze kunisamehe. Kwa nini nilimfanyia kitendo kama kile?
Samahani dada,
Samahani ya nini? Hivi nyie kaka ni wajinga eh? Yaani kila mdada mnayemuona anapita, kila mdada mnayemuona anatembea, mnadhani anataka kutongozwa, si ndio? Mbona hujielewi hivyo na manywele yako kama chizi?
lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa naulizia sehemu kwa Ustaz Jani ni wapi tu basi. Kama nitakuwa nimekosea naomba unisamehe.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu. Nalia sinyamazi, hayakauki machozi.
Anko, kuna nini?
Hamna shida. Usiende kucheza mbali, ucheze hapa hapa, umenisikia? Sawa.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi.
Anaua watu pasina hatia.
Yaani kwa matatizo yanayotokea mpaka ninajuta yani.
Sikiliza ndugu yangu, usijutie kwa vitu ambavyo vimeshapita.
Hapo mkuu kashalijua hilo sasa.
Hapana, ila itabidi tulidhibiti mapema kabla halijawa kubwa.
Sawa.
Hivi yule kaka, kwa nini nilitaka nimwombe msamaha akakataa? Kwa nini nimemfanyia vile wakati alikuwa hana lengo baya? Hivi kwa nini mimi mdomo wangu huwa unaniponza? Basi na ndo maana nagombana na mume wangu kila siku kwa sababu ya maneno yangu. Sijui na mkosi. Kwa nini nakuwa hivi? Peke yangu ndo naona dunia nzima imenielemea. Naona watu wote wananitenga. Sijui kwa nini natokea hivi. Ila ngoja nimtafute yule mkaka niweze kuongea naye na niweze kumwomba msamaha. Naamini atanielewa.
Ni kwa nini unafanya unyama wa kikatili hivi?
Acha niwaonyeshe, maana walichonifanyia inaumiza.
Kuwa na subira, kila kitu kina wakati wake.
Huu ndio wakati wangu.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Uko sawa anko? Uko sawa. Aya anko.
Wanakwenda kuumia na mwaka huu watapoteana.
Hivi kile kilichonitokea ni kitu gani? Na mbona kama kilikuwa kinataka kunidhuru? Na yule alioniokoa ni nani? Aisee, mbona nachanganyikiwa? Nashindwa kuelewa.
Ni kweli.